Kama umekuwa na mimi siku zote, basi yawezekana ulikuwa nami pia kwenye video iliyopita. Tulimzungumzia nguva ambaye inasadikika kwamba ndiye samaki mtu, lakini tukamchambua nguva tukaona labda hakuna uhusiano wowote na kuitwa samaki mtu, bali kuna tabia chache tu ambazo zinafanania na binadamu. Lakini bado niko majini, bado niko kwenye samaki. Leo nimekutana na jambo lingine fupi kidogo ambalo litakufanya uongeze kitu kwenye uelewa wako ndani ya ubongo wako. Kuna samaki mmoja anaitwa kambare mamba au watu wengine wanamuita kamongo. Huyu ni samaki mwenye maajabu yake. Inaaminika kwamba samaki huyu anaweza kuishi ndani ya miaka 5 bila kula wala kunywa chochote na asipoteze maisha, na baada ya miaka 5 kuisha akarudi katika maisha yake ya kawaida na akaishi vizuri kabisa. Ni samaki mwenye maajabu yake, lakini leo wacha tumuongelee kidogo, tumjue samaki huyu, kwa nini anaweza kuishi miaka 5 bila kula wala kunywa chochote na asizulike popote. Ungana nami tuweze kumjua samaki huyu ambaye anaitwa kambare mamba au unaweza kumuita kamongo. Wazungu wanamuita African lungfish. Yawezekana kutokana na muonekano wa weusi wake, labda hilo ndilo jina ambalo wakambatiza samaki huyu. Siye tunamuita kambare mamba ama tunamuita kamongo. Samaki huyu maji yanapokauka huingia kwenye tope na kukaa mpaka maji yatakaporudi. Sasa anawezaje kukaa muda mrefu bila kula? Unaambiwa kwamba samaki hawa hutoa ute mzito ambao huzunguka mwili wake. Hiyo ni kwa sababu ya kuulinda kipindi chote ambacho atakuwa akiishi kwenye matope na kukaa bila kula. Wanasayansi wanasema kwamba samaki huyu hupitia kitu fulani kinachoitwa suspended animation, ama tunaweza tukaita nusu kaputi, yani kuzuia au kupunguza shughuli zote za kimaisha. Kinachobaki kwenye maisha yako ni moyo unaofanya kazi pamoja na kuhema tu, na samaki hawa ndicho ambacho wanakifanya. Ndio maana wazungu wakaita process hii ni nusu kaputi. Samaki hawa hupunguza spidi ya saa yao kibiolojia ukilinganisha na saa zetu halisi, hali inayowafanya kupata nguvu ya kuishi zaidi kwa muda mrefu. Lakini tunaweza tukasema kwamba kipindi chote cha miaka 5 samaki huyu anaweza kawa amekufa, lakini hajafa moja kwa moja. Amekufa viungo vyake vyote vya mwili, ila moyo pamoja na upumuaji ndio vitu pekee ambavyo vinafanya kazi kwenye mwili wake. Hivyo kipindi chote cha samaki huyu ambapo anaonekana kama amekufa kwa miaka 5, huwa hafanyi kitu chochote, wala hali hanywi, hakojoi wala hatoi uchafu wowote kutoka mwilini mwake. Yani ni kimya kinatawala ndani ya miaka 5. Mapafu yao yana uwezo wa kutumia oksijeni kidogo sana kipindi hicho chote cha miaka 5 ambacho yawezekana atakuwa amejificha kwenye matope, na wakiwa wana uwezo wa kutumia vitu kutoka kwenye misuli yao, na hiyo ndiyo ambayo inawapa nguvu. Maisha haya ya samaki huyu yamekuwa yakiwavutia wanasayansi wengi, na wamekuwa wakihaha usiku na mchana kufanya utafiti kwa kujua ni namna gani samaki huyu ameweza kubarikiwa na kujaliwa uwezo wa namna hii wa kipekee. Na hicho ndicho kitu ambacho kinawafanya pia wawaze labda hili linaweza likawezekana kwa binadamu. Mpaka hivi sasa wapo kwenye mchakato kufikiria na kuwaza ni namna gani na binadamu tunaweza tukaishi muda mrefu bila kula wala kunywa chochote na tukaishi vizuri bila kupoteza maisha. Lakini je, unafikiri wanasayansi hawa wataweza kukamilisha wazo lao la kumfanya binadamu aishi muda mrefu bila kunywa wala kula chochote? Basi kama itawezekana, hilo ni jambo lingine la ajabu litakalotokea duniani, na kama haitowezekana, basi hayo yatakuwa ni majaribio yaliyofeli kama majaribio mengine. Lakini kujaribu si ujinga, mkaa bule si sawa na mtembea bule. Asante. Huyu anaitwa kambare mamba ama unaweza kumuita kamongo.